Star wa nchini Kenya Huddah Monroe anasema amekuwa sasa hivi na anajuta baadhi ya vitendo alivyokuwa anavifanya kipindi ambacho akiwa na miaka ambayo anaitafsiri kama alikuwa bado mdogo. Miongoni mwa tabia ambayo anasema anaijutia na anaona kama ni ya kishenzi kuifanya leo hii ni ile ambayo anaita one night stand. One night stand kwa mujibu wa dictionary ni a sexual relationship lasting only one night, yani kulana uroda usiku mmoja peke yake, alafu kila mmoja anachukua 50 zake. Unaona eh? Hasa hiki ni kitu ambacho anasema alikuwa anakifanya sana enzi akiwa na miaka kama 21 hivi, na anasema ni tabia ambayo sasa hivi anajiona alikuwa mjinga. Ameandika katika Insta story akisema, "There is a time at 21 I was a one night stand addict," kwamba kulikuwa kuna muda kipindi na miaka 21 nilikuwa mraibu, mtu ambaye anapenda, amekuwa kama mlevi wa mapenzi haya ya one night stand. I never effed a nigga twice, sikuwahi kufanya mapenzi na mwanaume mara mbili. Never exchanged numbers and if you see me in public pass me like we never met, kwamba hakuwa mtu wa kutoa namba, na kama ukimwona mtaani kwamba Dems ndio nimekula jana huyu, basi ukimuita kama hakujui, oh I will embarrass you, au nitakuaibisha. Yani anakukataa, hamjuani kabisa. Good old days, kwamba zilikuwa ni siku nzuri pia hizi. I'm almost 30 now, so many things disgust me now, kwamba sasa hivi na takriban miaka 30, vitu vingi sana vinanikera leo hii, yani vinamfanya ajisikie vibaya leo hii. Kwa hiyo yeye bwana alikuwa akikutana na bwana usiku mmoja, wanapeana raha, kesho anaanza upya, hajuani na huyo mtu, hajampa namba, na kuanzia hapo hawajuani tena. Kukutana naye mtaani ukamwambia Huddah, njoo bana, we vipi, anakukaushia, na kama ukiendelea kuwa king'ang'anizi anakuaibisha. Hebu nikuulize wewe mwana SNS, umewahi kushiriki one night stand? Yani kufanya mapenzi na mtu siku moja tu, then kwisha habari, kila mmoja na 50 zake. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.